Ya TFF. Sasa kuna ISSUE ya endorsement na imekuwa ni mjadala mkubwa, watu wanaongelea kuhusu endorsement, imekuwa ni mjadala mkubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, nipende kusema kwamba kazi ya secretariat ya TFF ni kuhakikisha mazingira yote yale ya mkutano mkuu, uwe wa uchaguzi au wenye ajenda ya uchaguzi au usiokuwa na ajenda ya uchaguzi, maana yake ufanyike kwa ubora 100%. Ndio kazi yetu sisi secretariat ya TFF. Na bahati nzuri mkutano mkuu, ajenda za mkutano mkuu huwa ni za kikatiba. Yaani zipo ni za kikatiba, sio hamna mtu anaitengeneza hizo ajenda. Kamati ya utendaji itengeneze ajenda, ni ajenda za kikatiba. Kwa hiyo mwaka huu kwa kuna uchaguzi, maana yake moja ya ajenda kwenye mkutano itakuwa ni ajenda ya uchaguzi kama mwaka huu kwamba tarehe 7 mwezi wa 8 2021 kwenye mkutano mkuu wa TFF, moja ya ajenda zake ni ajenda ya uchaguzi. Kwa sisi TFF ni wajibu wetu kuwajulisha kwanza wanachama kwamba jamani, mkutano mkuu unafanyika tarehe fulani mwezi fulani, na ajenda zitakazokuwepo kwenye huo mkutano mkuu ni ajenda za kikatiba kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hiyo ni tunaandika. Sasa tunaenda mbele zaidi kwamba kwa sababu kuna ajenda za kikatiba na ajenda mojawapo ni ajenda ya uchaguzi, tunawaambia kwamba uchaguzi taratibu zake zikoje. Katibu mkuu unawaandikia wanachama wako. Na sisi tuliwaandikia wanachama wetu. Tuliwaandikia na tukawakumbusha ni haya, unajua kukumbushana ni muhimu. Tukawakumbusha na katiba inavyosema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wakati tunaelekea kwenye uchaguzi vitasaidia ni pamoja na kutakuwa na wagombea na mambo mengineyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna ISSUE ya endorsement. Kwa hiyo sisi tulikuwa na standard endorsement, si ndio? Tulikuwa na standard endorsement ambayo sisi kazi yetu tunawatumia wanachama wetu. Na ukishamtumia mwanachama unamwonyesha standard endorsement itakuwepo. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumemaliza kazi kwamba tunakumbusha wanachama kwamba endorsement itakuwepo mwaka huu, na endorsement kwa maana ya wajumbe wa kamati ya utendaji anatakiwa kupata endorsement moja kwenye kanda yake, si ndio? Kwa maana ya wanaonia nafasi ya urais, maana yake anatakiwa apate endorsement 5, na katiba inasema ukishatoa moja hautaki kumpa mtu mwingine. Kwa sisi ni wajibu wetu kuwaelekeza wanachama wetu kwamba kwa mujibu wa katiba mnapaswa mkafanye hivyo. Sasa unampa nani endorsement? Sasa hapo tayari mmekuwa mmeshaondoka huko, ni kazi ya mwanachama na mgombea. Na bahati nzuri kwamba sasa mwanachama yeye ndo anakuwa na uwezo wa kuamua nani wa kumpa, nani wa kutompa. Hiyo ni kazi yake. Hata ukimkuta Ndimbo huko ukimpa hiyo endorsement ya kwako ya mgombea mwingine ni kama imekufa, kwa sababu anayepaswa kupewa endorsement ya moja kwa moja ni nani? Ni huyo mgombea. Kwa hiyo tusema tuliweke hili vizuri, kwa sababu nimekuwa nasikia kwamba kama kwa kuna forms zimetoka za endorsement. Yani ukiwasikiliza watu, yani kama vile kuna forms zilitoka za endorsement. Hapana. Endorsement zilienda kwa wanachama na kulikuwa kuna standard ya endorsement. Sasa mwanachama atakaa lini kuweza kumendorse huyo mtu, hilo ni jambo lake nyingine. Sisi tuna mifano hapa. Sisi tumekuwa tuna endorse watu hapa. Na utamaduni huu wa kuendorse watu, ndugu zangu, haukuanza leo. Inawezekana watu wengine ni wageni kwenye mpira au ya taratibu za mpira. Magwiji kama kina Mbula anakumbuka hapa kulikuwa kuna kesi hapa moja huko ya aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF Elimamdi. Mwaka wa uchaguzi ili akagombea atakuwa pata endorsement ya Tanzania. Fati akatiwe, ilikuwa inaitwa Fati. Fati wa kumuendorse mzee El Maamry, wakamuendorse mtu mwingine. Yaani alikuwa anamaliza kiti chake, alikuwa ni El Maamry, lakini hawakumuendorse, wakamuendorse mtu mwingine. Na hakugombea kwa sababu hawezi hakugombea mzee El Maamry. Kwa hiyo haya mambo ya endorsement hayakuanza leo. Lakini sisi of course natoka tuingie madarakani hapa, tumeshafanya, tumeingia na chaguzi mbili, moja ilikuwa ya FIFA, nyingine ya CAF. Na sisi tuliendorse. Sisi tuliendorse wakati ule Infantino anaenda kupita bila kupingwa. Inawezekana watu hawakumbuki. Nakumbuka wakati huo Infantino ilikuwa Ufaransa na yenyewe 2019 alipita bila kupingwa kwa sababu sehemu kubwa ya wanachama wa member associations walimuendorse Infantino. Unaona wakati huo, kwa hiyo alipita bila kupingwa.
Mtu ambaye kuna mtu alikuwa anatafuta endorsement 5 alikosa, kwa hiyo akaenda mtu mmoja. Kwa hiyo vitu endorsement, lakini vile vile CAF tumekuwa tuna endorse, na of course hata sisi tunapokuwa tuna endorse kuna kipindi wajumbe wa kamati ya utendaji wa CAF wale wanaomba endorsement zile. Kuna wengine kuna kipindi tumekuwa tutoi, yani kwamba huyu anataka, huyu anataka, kwa hiyo unaamua usitoe. Lakini wakati mwingine unampa huyu, unamnyima huyu. Kwa maana ya issue za endorsement ni mwanachama mwenyewe na yeye anaamua kwamba amuendozi nani na kwa wakati gani. Kwa hiyo nilisema hili ni vizuri kulisema kwa sababu imeonekana kama vile kuna watu wametoa endorsement kwa maana ya form za endorsement kwa wagombea, wengine hawakupewa, kumbe ilikuwa ni kwa wanachama. Kwa hiyo ukiwa unataka unaenda kwa mwanachama, unaongea naye, mnakubaliana, anakupa.